Jumamosi teule mtazamaji, swadakta 12 imetimu. Karibu kwenye Kimasomaso. Naitwa Lofty Matambo. Leo tuko na swala ambalo tunalibabadua, swala zima la tamaa za wazazi. Wazazi wamekuwa wakilaumiwa si haba kwa muda mrefu kwamba kuna tamaa ambazo zimekithiri mipaka na miafaka ya jamii, tamaa za kutaka kusaidiwa, tamaa za kutaka pesa, tamaa za kutaka mali kutoka kwa watoto wao wote wa kike na wa kiume. Ni wakati gani mzazi anafaa kuanza kusaidiwa? Ni wakati gani mzazi anafaa kuanza kutarajia msaada kutoka kwa watoto wake? Visa vingi vya watoto kuuawa haswa vyuoni wasichana vimesemekana kutokana na msukumo na tamaa ya wazazi. Watoto wengi wakajitia pabaya ama kwenye wizi au kutafuta watu wa kuwasaidia kwa maana ya masponsa. Mwishowe wanaishia pabaya. Karibu, hiki ni Kimasomaso. Kwanza kabisa tupate vidokezo. Mkusanyiko wa matukio ya wanafunzi kujitafutia mali kwa udi na uvumba wazua maswali mengi kuhusu shinikizo kutoka kwa wazazi wao. Je, ni matarajio ama ni tamaa za wazazi kupita kiasi? Kwenye mada kuu leo tutajadili hali ya wazazi kutaka msaada wa hali ya juu kutoka kwa watoto wao. Je, matarajio yao yamezidi kipimo na kuwa tamaa?
Weba.
Na katika kimbwanga cha wiki, wazee wanakumbushana mchezo wa makonde.
Tena ikia ikia ikia.
Nama karibu tena mtazamaji, jopo langu liko tayari studioni hapa. Niko na Kadzo Ndundi, mkono wangu wa kushoto mwisho kabisa kule ni mshauri huyo wa masuala ya jamii. Katikati ni Babu Akasiaka ambaye pia ni mshauri na vile vile mtangazaji Radio Maisha. Mpate kwenye Maji Makuu kila siku saa 4 usiku hadi saa 6 hadi saa 7. Mambo mazuri kabisa. Alafu karibu nami bado katika huu mkono wa kuke ni Evelyn Ogendo, shirika la Rudi Usome Kenya. Karibu sana washiriki wangu, namna gani? Jipigeni makofi kwa kuweza vile vile kufika katika studio zetu. Naam, kwanza tupate kisa. Kuuawa kwa zaidi ya wanawake 15 mikononi mwa wanaume tangu mwishoni mwa mwaka 2018 kunazua maswali mengi kuliko majibu. Idadi kubwa ya wanawake hawa waliyapoteza maisha yao mikononi mwa watu waliodhaniwa kuwa ni wapenzi wao. Vilevile idadi kubwa ni wanafunzi wa vyuoni wanaosemekana kuwa katika uhusiano wa kimapenzi na watu waliowazidi umri wa kufikia baba au hata babu zao. Wasemavyo Waswahili kwamba maiti hasengenywi ni kweli, ila Wakenya haswa mitandaoni wameshindwa kujizuia na kuanza kuchimba chimba kiini cha wasichana hawa kujiingiza kwenye uhusiano ambao ni dhahiri ulikuwa kuwafaidi wao wenyewe kifedha na mahitaji yao mengine wakiwa shuleni. Hili limezua mdahalo mkali na mchungu mithili ya nyongo kuhusu iwapo shinikizo la wasichana hawa kutaka kuwa na fedha na maisha mazuri wangali shuleni kunatokana na nini haswa. Kwenye mdahalo huu wazazi hujipata ndani. Wazazi wanalaumiwa pakubwa kwa kutarajia makubwa kutoka kwa watoto wao ambao kwa hali na mali wengi wao bado ni makinda, wanang'ang'ana na mabuku shuleni. Ila wapelekapo fedha na bidhaa nyingine nyumbani, baadhi ya wazazi huzipokea, kuzikumbatia na hata kuwasifia watoto wao waishio maisha ya kikwasi kuliko hata wenzao waliohitimu miaka mingi iliyopita na hata kuanza kufanya vibarua. Wavulana hawajaachwa nyuma kwenye gumzo hili. Aidha, aghalabu ripoti za chimbuko la akina mama mashangingi wanaowanyemelea wavulana wadogo kwa ahadi za kuwatosheleza mahitaji yao wakiwa vyuoni pia zipo. Vijana hawa wamebandikwa majina ya vibenten wakitafutwa na akina mama sukari kwa udi na uvumba. Wengi hukiri kwenye mitandao ya kijamii na hata moja kwa moja kuwa hawajali kutoka na akina mama sukari hawa, kwani wengi huwafadhili wao na hata familia zao ambazo zinaishi katika uchochole. Maswali yakiendelea kuibuka, huenda yakaelekezwa zaidi kwa wazazi. Je, ni wakati gani haswa wa kuanza kumtegemea mtoto wako? Ni sawa kutarajia chochote kutoka kwa mtoto unayemsomesha bado? Na je, mtoto wako akimaliza masomo unafaa kumpa muda gani wa kujistawisha kabla ya kumpa shinikizo la kuisaidia familia yake pana kifedha? Iwe ni matarajio, shinikizo ama tamaa, je, zina athari gani kwa maisha ya watoto hawa wanaotegemewa wakati bado hawajakuwa tayari kutegemewa? Aha.
Safi kabisa. Tuanze nawe Evelyn. Kuna mipaka, kuna miaka, kuna umri, kuna wakati wa mzazi kutarajia sasa msaada kutoka kwa watoto wake.
Kabla tufike kwa mzazi kutarajia matakwa ile yoyote anaweza kuwa ako nayo kwa mtoto wake, mi naweza sema wazazi wanafaa kulaumiwa sana kwa yale matarajio wanawekea kwa watoto wao. Hivi wakiwa wachanga ndio wanaanza kuwa na pressure kubwa, sababu mtoto anapozaliwa anazaliwa kama blank check. Ile ethics, ile mambo utamkuza nazo wewe ndio utaandika kwa ile check. Unataka mtoto wako akue vipi? Unataka awe mtu wa kutegemewa, asiwe mtu wa kutegemewa. Lakini wazazi hivi ikifika ya kwamba anaona mtoto wa so and so amejengea mama yake, amejengea baba yake, amefanya vitu gani, mtoto wa kutofautisha watoto wake na watoto wengine wale wamefaulu. Mimi naweza sema hivi, wazazi wawache hii tabia ya na kufunza unisaidie wewe, sababu huyu mwenye unayefunza ni kazi yako kama mzazi wake. Unajua wewe ndio ulimleta kwa hii dunia. Hakuna ile mambo ya umri, hakuna mambo ya nini. Ikiwa tu huu mtoto umemkuza vizuri, amepata kazi nzuri, na wewe mwenyewe uko na uzee, uko na nini, uko na shida ya chakula ya nini, akusaidia kama mzazi wake. Lakini ile tu wazazi ile wameweka kwa kichwa yao, mtoto wangu lazima, yani inawekwa. Unaona kama huyu baba wa Diamond and then anazunguka huko kote, akirudi hivi anaanza kusema mtoto wangu sasa ni mashuhuri, ni star, nataka anisaidie. Hajajiangalia yeye mwenyewe, anaona kama ni jukumu la mtoto wake. Anasahau huyu mtoto wake pia yeye atazaa watoto wake. Pia hao watoto anafaa wafunze. Hao watoto watafunza watoto wao. Hakuna ile umri unaweza sema ati mzazi anataka kutarajia. Na sisemi si vizuri mtoto kusaidia mzazi. Watoto wasaidie wazazi wao wakiweza.
Lakini si lazima na si jukumu.
Lakini hii kilazima wamewapatia ati mtoto wa huyu amejenga, watoto wa huyu sijui nani amefanya nini, sijui nani anafanya, mtoto wako university, unataka umemuona ako na simu kubwa hivi, ujue ametoa wapi, ujue ametoa wapi simu. Akija nyumbani amekufanyia shopping, amekununulia zile nguo aliona latest huko, ametoa wapi pesa? Wazazi wako na hiyo shida. Wakome hii tabia ya kufikiria watoto ni project.
Watoto si project.
Hata hao watoto watazaa watoto wao, watawafunza. Sasa yeye afanye jukumu lake. Kama amestruggle ni ile tu kwa Mungu, huyu mtoto, sisemi mtoto asaidie mzazi wake, lakini pressure wazazi waachane nayo.
Waache hapo hapo. Kadzo, wazazi wamekuwa na tamaa sana majukumu la watoto kuwasaidia wazazi wao wakati wowote, umri wowote, hata wakiwa bado vyuoni.
Nikisema la, nitakuwa najifunga mwenyewe.
Maana wewe ni mzazi.
Nikisema ndio, sina ushahidi.
Sasa tukufanyeje Kadzo? Maana umetushinda sasa.
Lakini jambo nataka kusema ni hili. Ni sawa wazazi tumejaliwa mashango, tumebeba watoto. Wengine hata hawakujaliwa na watoto. Wengine wameadapt watoto. Mtoto huyu nimemsomesha, nimemlea kwa uzima, afya njema na ugonjwa, mpaka mahali alipofika ni Mwenyezi Mungu ameniwezesha, si mimi. Sasa kizuri zaidi nataka mwanangu aje aweze kujimudu yeye, si ati kwamba amefika 25, 20, 30 na bado anitegemea. Kosa tunalolifanya ni lile nilikusomesha sasa nilipe. Twafanya makosa. Huyu pia atakuwa mzazi kesho. Akiniletea kile kidogo basi na mimi nikibariki, Mwenyezi Mungu akiongezee, azibarikiwe zaidi. Lakini si lazima nilikusomesha mwanangu nilipe. Hapo ndo twafanya makosa, inafikia mahali paka watoto hawaendi manyumbani, wengine ukisikia tukifika tu basi kila kitu chafichwa tuangalia sisi. Sasa twafanya jambo si wazazi tuona mwanangu huyu hata nikimlani lakini itafika mahali hivyo unavyofanya ni sawa. Kama mzazi, yani mpaka mtoto akifika mwisho wa mwezi simu yake iwaizima kwa sababu yako wewe, waanza dada mwanangu tarehe 5. Havina maana, yule ni mtoto wako. Saa hii unaweza fika mahali manake twaenda mpaka 20, 40, 70 hatujiwezi. Nani atakuhudumia? Ni mtoto, si ndio?
Naam.
Kumaanisha ni kama mzunguko, inaenda mwisho narudi, mtoto sasa atahudumia nani? Mzazi. Hiari bila lazima. Lakini hii tabia mpaka sasa unaona mtoto atongozwa akubali kwa sababu ya nini? Akuridhishe wewe.
Atongozwa na liji baba.
Ehe. Hatuangalii mpaka mtoto akikuletea, hata mtoto mdogo akupelekea gari, lakini mwanangu ana akili gani? Akili ya huko. Ili akuridhishe wewe. Hujiulizi mtoto wangu ako university, nampa kitu kidogo, lakini ana simu 33,000. Wasema mwanangu ana akili. Yuasevu nini?
Hata kama ni miaka 4 hawezi save 36,000 kujinunulia simu. We kwa nini huangalii huyu mwanangu yuelekea wapi? Lakini kwa kuwa yuwakuletea, basi mwanangu ni mzuri, hakuna mtoto kama huyu. Baadaye aja haya sasa. Yakifikia haya sasa ndo anza kujuta tena.
Hapo hapo hapo, acha yabaki hapo, yasije kazo. Babu, tamaa zimezidi ama iko sawa bana.
Naam.
Sisi kuna msemo mamangu alikuwa anautumia akinikuza kwamba mwanangu, nilichonga mwiko nsichomeke vidole, kumaanisha kwamba mimi ni mwiko, mama anashika anasonga ugali, nimsaidie amba namna gani
Naam. Wajua bwana, kusaidia mzazi ni hiari, ni kitu ambacho nafikiri ni hulka, ni tabia tuna asili yetu kwamba kwamba binadamu yoyote pengine kama kidogo kumeingia na visababu vingine ambavyo vinaweza kukufanya usisaidie mzazi, kwa sababu ndiyo culture.
kama Waafrika. Lakini kule uzunguni unajua ni tofauti babu. Hapa Afrika kuna kitu inaitwa Ubuntuism.
Ndo wacha kueleza ndugu yangu, wanajua tamaduni ikisemwa zaidi na ikirudiwa rudiwa na jina kila akilini, watu wanafanya vitu automatic kwa sababu tamaduni yao hivyo ndivyo ilivyo, imewafunza hivyo. Lakini tuje kwetu hapa Afrika, mimi nafikiri ni fahari sana mzazi kupata mtoto. Ni fahari, fahari ya kwamba nimepata mtoto, nimejaliwa na mtoto, fahari kwamba mtoto wangu awe mzima, aishi maisha mema, maisha mazuri tu yasiyokuwa na bughudha, hata kama ipo changamoto ataweza mwanangu kutatua. Lakini si kwamba nimemzaa mwanangu iwe kama investment ama kwamba ni mtaji ama nimewekeza. Waona bwana. Na nikumbusha jamaa mmoja alikuwa anaandika vitu tu vya mahoka tu kwenye gazeti, na alikuwa anawaita watoto wa kike kwamba wale ni investment. Hapa nimewekeza hapa. Ikiwa unawekeza ndani ya mtoto wako, bila shaka utamtia pressure ya yeye kuweza kukuletea. Lakini ikiwa ni fahari kwamba na mwanangu na anasoma na anasoma kwa maadili, basi nafikiri pale pale panakuwa ni mahala ambapo mtoto anakuwa na uhuru wa kusoma, na baadaye yule mtoto yeye hatakuwa anaambiwa. Amesema kitu dadangu, unanakili vitu katika akili ya mtoto anavyokuwa. Wewe umemkuzaje mtoto? Unamkuza ukimwambia na kusomesha ili unisaidie na
Kuna makosa gani kumwambia hivyo? Ndio pia yeye ajue hii ni Afrika, kusaidiana bwana.
Safi, safi. Lakini ikiwa nakusomesha ili unisaidie, nikasoma nikakosa kupata kazi ama mambo yakawa ni mabaya, utanichukuaje? Si utaona nimekosa kukusaidia na zile pesa nimeziharibu. Na nikisoma na pia nina wengine na mimi na majukumu yangu alivyosema dada, watoto mtu atazaa atakuwa na watoto wake na familia. Mimi nimesoma, nimepata kazi, mshahara wenyewe ndio huo hautoshei, na nina majukumu, nataka nioe, nataka nifanye mambo mengine. Nisipokusaidia waanza nini? Laana. Kwa hivyo nitafanya kila nitakachoweza nikuridhishe mzazi, hata kama kutumia mbinu zozote. Manake naangalia hela zangu chache dogo hizi haziwezi kufanya kitu chochote. Sasa lazima nitafute njia ya pembeni pembeni nikuridhishe mzazi wangu, kwa sababu lazima uliponisomesha na mimi nikufanya na nikufaidi. Waona pale? Kwa hivyo ukimtia mtoto katika mazingira ya pressure na nini, naye kwa sababu anaogopa laana, anaogopa sikuleti down, anaogopa sionekane kwamba hakusoma, atafanya kitu tofauti ili na akuridhishe wewe. Na wewe akileta, maadamu ameleta, mwanangu mzuri, nimepata gari, lakini hujui kwamba anafanya kwa sababu ya pressure uliyomwekea kwamba lazima ukisoma upate kazi unisaidie.
Shinikizo. Evelyn, hii ni Afrika, tusidanganyane. Hata wewe una mamako na babako, wazazi wako labda wanatarajia kitu kutoka kwako. Tuweke wapi hii mipaka tusionekane kwamba sisi ni wabaya, tumepotoka?
Ile tu Mi ile naweza sema mimi ni Mwafrika.
Mikrofoni.
Mimi mwenyewe mimi ni last born, lakini mimi ndio nilikuwa nalipia mamangu bill zote, nafanyia mambo, lakini mume wangu haezi kajua vile mimi ninafanya na pesa yangu. Ni sisi kama watoto wa wazazi wetu kuelewa ya kwamba shida ya mama yako na baba yako ni gani. Unajua kuna ile unaweza jitolea kwa hii mshahara yangu ya 10 shillings, ya 20 shillings, wacha nifanyie mamangu hii, wacha nifanyie babangu hii, lakini isiwe ni kilazimisho, amekulazimisha ikifika mwisho wa mwezi huwezi pumua, sababu pia wewe kuna mahitaji yako. Ni wewe mwenyewe kuangalia kama mzazi wangu, wacha nisaidie mzazi wangu, mzazi wangu hana stima, hana hii, mzazi wangu hana nguo za kutosha, mzazi wangu chakula yake iko shida, mzazi wangu mfanyikazi wake anamfanyia kazi hakuna mwenye anamlipia. We mwenyewe kama mtoto wake, kwa mapenzi, si kwa kulipa Sababu pia wewe uko na jukumu la kuchunga watoto wako. Ni ile kwa ile mapenzi ya mzazi wako alikuzaa akakulea akakuleta kwa hii dunia, kwa mapenzi yako usaidie mzazi wako. Hiyo ndio jambo halali kila mtoto anafaa kujua. Mimi nataka kusaidia mzazi wangu. Aling'ang'ana ile wakati, aling'ang'ana akanipa masomo, aling'ang'ana sahii nimepata kazi na niko sawa. Wacha kama ni mkate mzima na yeye nimkatie kakuota, nikumbuke nirudishe mkono kwa ule mkono ulionibariki. Lakini isiwe ni ile mmewekeana kama ni mmewekeana kilazimisho, ati ni lazima, kama sijatuma ni pressure. Sasa hiyo pressure wazazi wamewekea watoto, ndio maana unaona kama hizi cases, unaona mtoto vile babu amesema, anaona mzazi wangu huyu mwingine wa rika langu alifanyia baba yake mama yake hivi, mimi niko na huyu boyfriend hela hana. Sasa hiyo ndio inaleta mambo ya usponsor, sababu ile wakati tuseme mlikuwa university ama mko ile kiwango tu ya chini, sababu mtoto tuseme ako 24, ako 22, mwanaume 25, haja invest. Hata kama tuseme familia yake wako na hela, hela si zake, za wazazi wake na ukoo wao, lakini si zake. La sasa unaona wazazi wameka hao watoto pressure. Sasa huyu mtoto unaona ako na boyfriend wa rika yake, ule anaweza muoa, ako na sponsor. Sasa anaona huyu boy child unapata amekuwa under so much pressure from the sponsor financing. Na huyu boy child anashindana na huyu sponsor, tuseme ako 60.
Maana anashindana naye kumpata huyu msichana.
Siku hizi ni yao masponyo.
Nasikia wanaitwa masponyo siku hizi.
Sasa ako 60. Hela zake ako nazo. Akiamka tu hivi akutumie mpesa 100 ni kama ile tu angebaia watu fulani lunch. Na sasa labda huyu boy child yeye ako na 50,000, ako na 40,000 zake kama mshahara. Hajatoa rent, hajatoa nini. Genuinely amependa huyu msichana, anataka kumuoa. Na yeye hata anajua ni wa klasi yake, sababu yeye mwenyewe ako shuleni, ako nini, hajapata kazi, wawe pamoja. Huyu ako na pressure kutoka, sisemi wale wenye wanauawa wako na pressure kutoka kwa wazazi wao, lakini ile hiyo inachangia kwa visa vingi.
Wazazi wao.
Sijasema zile zimetendeka ni hiyo, lakini hii pressure wazazi wanapatia watoto, hiyo iko pressure mbaya. Na hata isipokuwa hivyo, unajua tunaangalia masponyo, tunawaangalia pande moja. Tunawaangalia pande moja ile ati ni wanawake tu wanakuwa na wazee, hao wazee wa 60, 70 au sijui. Sasa
Kuna masponyo wanawake pia.
si ndio kuna wanawake sasa hawa boy child watatafuta ule mwanamke, akikuangalia hivi anaona huyu ni kama ako na hela, labda tu hana sababu moja, ni sababu moja tu imemkosa. Sasa mimi nikiwa pale na mdrive nini, na drive watoto wake kwenda shuleni, nafanya nini kwake, yeye anajijazia. Hao wanawake wako na pesa, kuna vile watosheleshwi nyumbani, hana mme hana nini, wanajijazia. Sasa hawa boy child pia wamejibuaga, washajibuaga.
Wanajijazia ama ni kweli?
Saa zingine ni ukweli, saa zingine ni uongo, lakini sasa unapata anajibuaga, unampa gari yako, unampa nini yako, ako pale jioni usiku, yeye ni mme wako, unaona. Sasa hawa boy child ndio wanajibuaga kule, si wamama wanatafuta. Hawa boy child ndio wako hapo, unapata wana dress very smart, wako smart, wako nini, wako kila kitu. Unaona hao wanajibuaga kwa sababu gani? Kuna mama yake nyumbani, kuna baba yake nyumbani who can't afford food, who can't afford things.
Anatarajia kitu.
Anataka umpe pesa ili achunge wazazi wake wenye wamemweka pressure. Anamuuliza, nasikia wewe uko mjini unatafuta hela, watu wengine wamejengea wazazi wao, wanatuma pesa kila mwezi. Huyu boy child atatoa wapi?
Kwa hivyo Evelyn, iwapo nakupata ni kwamba saa zingine shinikizo halitoki kwa wazazi, ni wewe mwenyewe macho yako yanaona hali si hali pale nyumbani, unaanza kujihangaisha, maanake unaangalia hakuendeki.
Lazima atafutane.
Wacha kidogo tuende huku kwa hawa washiriki wetu pia tupate, maanake naambiwa vile vile wale masponyo wengine wanawaita ancestors, japo hawaja kufa. Tuwasaidie wazazi ama namna gani? Je, wazazi wanakosea kwa kutarajia mengi kutoka kwa watoto? Kuna muda na umri mwafaka wa kuwasaidia wazazi ama namna gani? Wapi maoni?
Ni jukumu lako wewe kama mtoto ama ya kama mtoto, na matarajio ambayo mzazi wako anatarajia kutoka kwako ni ambayo itamridhisha yeye. Si kwamba unatarajia mzazi wako akuja kuambia kwamba oh, mtoto wangu natarajia hivi nini. Wewe mwenyewe unafaa kuangalia there is something missing kwa mama yangu ambaye anahitaji kutoka kwangu. Na pia wazazi pande moja ambayo wanakuanga wrong pia wao is like mzazi leo ataona huyu mtoto amefanyia mzazi wake hivi, so mbona wangu asinifanyie hivi? So kuna hiyo The way amesema kuna hii pressure ambaye inafanya hadi mtoto mwenye yani ana kazi ana go an extent anafanya kitu ambaye inafanya hadi yeye mwenyewe kufa ama kufanya kitu yoyote.
Ungependa wazazi wakupatie muda mpaka wakati gani, umri gani, muda gani ndo waanze kutarajia kitu kutoka kwako?
So for me ningependa kwamba pale kiwango yangu imefika masomo ambaye nitaenda nitafute kazi, mi mwenyewe nitawaambia, yeah, I'm capable of doing this and this. So siku yoyote ambayo nitapata mshahara wangu, mi mwenyewe hakuna haja wananipigia simu, nitawaambia, "Mom, that is what nimepata, na nikipata zaidi nitakuongezea."
Watulie, sio?
Yeah.
Wacha tusikie kwa binti kwanza hapo chini yako tu, maanake mabinti wametajwa sana hapa kwamba wanatafuta masponyo. Ehe. Tupe jina lako. Hatusemi wewe kwamba uko na sponyo, usiwe na wasiwasi dada. Tupe jina lako alafu maoni.
Okay, nashukuru.
Naam.
Kwa majina ni Nancy. Actually, mi naweza sema it's our responsibility, but it is not the parent responsibility ku expect more from you. Akae tu what you've got, you share. That's all.
Haya, aha.
Kwa majina naitwa Fidel. Najua saa zote mtoto ni mtoto kwa mzazi. Awe amefika miaka 70 ni mtoto. Hakuna ile siku ataitwa kama ni binti aitwe mzazi akuite mke wangu leo nini. Na kwa hiyo issue na umri, mi najua hakuna ile umri ambayo inafaa kuwekwa ati ukifika hii umri unafaa kusaidia mzazi. Maanake mzazi unaanza kumsaidia hata ukiwa mtoto, kuteka maji unamsaidia mzazi already. Yeah, so inafika ile umri ambayo umekamilisha masomo, umeajiriwa, ni responsibility yako we pia uone utendee mzazi wema kama alivyokutendea kuleta duniani, uone ya malimwengu na uenjoy. Asante.
Naam, hapo chini.
Naam, kwa majina ni Bwana Wanyama. Kabla tuanze kumlaumu mtoto, yafaa kwanza tuangazie ni wapi tulikosea. Ukiangalia vizazi vilivyopita, wao kazi yao ilikuwa ni kumzaa mtoto na kumtayarisha naye alete kizazi kijacho, kumpasha tohara, kumtafutia mke, kumlipia mahari, anamwambia basi urithi wako ndio huu, nawe jipange kusonga mbele.
Naam.
Mkoloni naye akaja na masomo, akatutenganisha na desturi zetu, na masomo yake yalikuwa ni ya kumwandaa Mwafrika kutafuta kibarua. Hakumwandaa Mwafrika kutia msingi wa kujipanga katika maisha yake ya uzee. Hapo nadhani tutapatana sawa.
Tuko sawa.
Basi kuondoka pale, wakati unafanya kazi zako, unafikisha miaka zako 50, 60, hauna nguvu za kujilea, haujapanga mtoto wako, haujampa shamba, haujampa mahari.
Lakini umemsomesha.
Kidogo hakuwa anasomesha sana. Ilikuwa ukiweza chukuliwa darasa la tatu uwe mwalimu, basi songa. Wewe nawe una shida yako umebeba, haujajipanga. Na ndiposa kizazi cha sasa tukiangalia mahali makosa yalipotokea, nasi turudi tufikirie kale babu zetu, tuanze kujipanga. Jipange wewe mwenyewe, panga kizazi chako. Na ukipanga kizazi chako, hata ukifa unaenda ukiwa na furaha. Na mtoto wako akikupa zawadi baadaye unashukuru. Waangalie wenzetu kama Wamasai, hawezi sikia mzazi anategemea mtoto, yeye ndio apeana kila kitu.
Yeye ndio yapeana ng'ombe, shamba.
Yeah. Sasa itabidi si wenyewe tujifikirie, na kwa sababu utapata okay, kile ningezungumzia kidogo, makosa tayari yalishatendeka.
Ehe.
Wewe mtoto umepata nafasi, umepata kijibarua kidogo, kabla hujaanza kupatana na majukumu, kama una uwezo jaribu ziba ile mianya.
Kuziba ndoko kusaidia tayari. Ndio hizo ndo shinikizo kutoka kwa wazazi.
No, hautaziba milele. Unaangalia kama mzee pengine alikuwa dereva ameandikwa mahali, mtafutie tuktuk, mwambia mzee jipange hapa. Mama alikuwa mpishi, mtafutie oven aanze kubekia watu keki akiuza. Maanake wewe ukishaoa, mke wako naye atakuja na sheria zake na majukumu yenu, mwanze kujipanga kivyenu.
Kwa hivyo ufanye hivyo kabla hujaoa.
Ukiwa na wakati fanya haraka iwezekanavyo. Jitetee.
Ndio hilo shinikizo. Hebu tusikie kwa huyo mzee mwenzako hapo, alafu tuchukue pumziko. Wasemaje? Wamuunga mkono huyu bwana ama wasemaje?
Nashukuru. Kwa majina ni Boniface Manialo. Mimi jambo langu la kwanza ni moja, ya kwamba Wazazi wanafanya jukumu mingi sana kwa watoto ili mtoto akue. Lakini mtoto na wewe ukikua, rudisha mkono kwa wazazi. Ni jambo ya muhimu sana because wewe huwezi kuwa sio mahali na wazazi wako wanaanguka nyumbani na nyumba, hata hawana chakula, ya kwamba wewe ni mzazi, wewe ni mtoto wake, mtoto wao, walikulea wakakupeleka shule.
Umetuambia wewe ni mchungaji awali.
Yes.
Swali kuu hapa mchungaji ni je, ni wakati gani wanafaa kutarajia kitu, na wakitarajia ni tamaa imepita kiasi wa kuache na maisha yako ama namna gani?
Okay. Tamaa kwa wazazi iko kweli kabisa, because anaweza sukuma mtoto afanye mambo yenye haiwezekani, because one, mimi niko na jamii yangu kweli, niko na majukumu yangu, nasomesha watoto na inafaa familia yangu pia ikule mzuri, ilale mzuri, lakini baba yangu na mama yangu pia wanataka niwaangalie. Okay, nitawapea kidogo ambayo kiko yenye kinapatikana mzuri kidogo, sio yote ya kwamba jukumu lote nifanye, nipeane kidogo ambayo iko ambayo tumekubaliana na mke wangu ama na familia yangu,
Mke wako lazima aingie hapo.
because aingie hapo na because yeye pia tunasaidia kwa wazazi wake pia, si mimi nisiingilie pale, tusaidie yenye tumepata ile kidogo.
Safi sana.
Thank you.
Inasemekana sana kwamba shinikizo hili kutoka kwa wazazi limevunja ndoa za wengi, limevunja uhusiano wa wengi, mapenzi na kadhalika, kwa sababu unatarajiwa kufanya kitu kwenu, mke wako, mme wako hataki. Tufanyeje? Ndio maana tukuuliza swali mitandaoni, je, wazazi wanakosea kwa kutarajia misaada kutoka kwa watoto wao? Kama wataipata misaada ni wakati gani? Sema nasi @LoftyMatambo, @KTN News, tumia alama ya reli ya leo ya kimasomaso. Kunradhi, ni kimasomaso. Utachukua pumziko fupi kidogo. Tamaa za wazazi, usiende mbali.